Sasa nikuulize in confidence. Hii ni yetu hapa. Tumeuza airport.
Airport itauzwa aje? Are you normal? Obinna, are you primitive?
Sasa
Are you mad?
mambo imechemuka huko.
Hii ni ukumbafu na ujinga hali ya juu.
Lakini honestly speaking, you've seen the story online, si ndio?
Ni ujinga.
But si umeona?
Sasa unajua, but unajua that's why
Mimi ni messenger tu. Sasa mimi nimeitwa kumbavu.
okay, can you sorry. Like, that's why
Haki mnaona vitu mnafanya mimi. Yaani nimetoka Nairobi nimekuja Kapseret kuitwa kwa sababu nimuuliza kama airport yenyu imepigwa bei. Bei ya jioni, bei ya haraka haraka.
that's why I know, sorry, I'm sorry Obinna kama nimekosea.
Hey.
That's why nilikuwa nalima juzi my friend Miguna Miguna. Because sometimes wewe tumejuana sasa Obinna, wewe umenijua.
Yes. Okay.
So at least umekuja mpaka nyumbani.
Yes.
Although ulikuja usiku, that's why nataka kurudi mchana.
Ndarudi mchana siku moja. Yeah.
Exactly. Sasa zingine mimi nataka wakiongea kuhusu Sudi, at least unanijua. Wakiongea kuhusu Obinna, mimi nakujua. No, like huyu mtu Miguna Miguna. Si sema kitu mbaya, yeah? Lakini let us be realistic. What airport iuzwa aje? Itauzwa yani, itasainiwa aje ati umeuzia mtu airport? Unajua hivi tena ndio wanaharibu watoto wetu, you know.
Kila kitu inaweza uzwa.
Surely Obinna. Ni kama wewe uambiwa ati bibi yako ameuzwa sahihi ukiwa hapo.
Ule hawezi uzwa. Ule mdomo wake peke yake hakuna mwenye atafika karibu. Ataokotewa huko kwa gate. So haijauzwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
But inapanga kuuzwa.
Hakuna kitu kama hiyo. Kitu mimi najua airport mpya inajengwa. That aside. So unajua benye Greenfield ilikuwa inajengwa. Airport mpya inajengwa.
Okay.
Lakini hakuna airport. Utauza airport aje? Sio ni kama kuuza nchi. Airport, Parliament, State House, kuna mahali yani huwezi, surely how?
Haya.